Yes, kwenye mitandao ya East Africa kumekuwa na maneno mengi ya sasa Tanzania na Kenya kuwa wanani wanaongoza kwa kuzungumza Kiingereza kizuri. Yes bana, nimeamua leo nikudondoshie moja ya nchi 10 za Afrika ambazo zinazungumza Kiingereza vizuri kwa ufasaha kabisa kulingana na chanzo cha EF Tests. Yes, nikianza na namba 10 ni Algeria. Algeria ikishika nafasi ya 10 Afrika, ikishika nafasi ya 77 duniani nzima kwa kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha. Bana, namba 9 ikishika ni Morocco. Kwenye dunia ikishika nafasi ya 76. Okay. Namba 8 ikiwa ni Ethiopia. Duniani ikishika nafasi ya 69, Afrika ikishika nafasi ya 8. Okay. Ya saba ikiwa ni Tanzania ikishika nafasi ya 67 duniani, Afrika ikishika nafasi ya saba. Ya sita ikiwa ni Tunisia ikishika nafasi ya 63 duniani, Afrika ikishika nafasi ya sita. Ya tano ni Uganda. Uganda inashika nafasi ya 47 duniani, Afrika ikishika nafasi ya tano. Ya nne ni Ghana. Ghana ikishika nafasi ya 34 duniani, Afrika ikishika nafasi ya nne. Ya tatu ikiwa ni Nigeria ikiwa nafasi ya 27 duniani, na Afrika ikiwa nafasi ya tatu. Okay, nafasi ya pili kabisa ikiwa ni Kenya ikiwa na nafasi ya 19 duniani, nafasi ya pili Afrika. Okay. Nafasi ya kwanza kabisa tunajua wengi ni Afrika Kusini ikiwa na nafasi ya tisa duniani, lakini Afrika ikiwa nafasi ya kwanza. Hizo ndo nchi pekee ambazo barani Afrika zinazungumza Kiingereza kizuri kwa ufasaha. Wale ambao wanakuwa na maneno mengi kwenye mtandao ya kijamii kuwa Tanzania, Kenya ndo nchi pekee ambazo zinazungumza Kiingereza vizuri kwa ufasaha barani Afrika. Basi leo nimewaletea orodha hii, nadhani umeelewa Kenya ina nafasi ya ngapi na Tanzania ina nafasi ya ngapi kwa Kiingereza. Okay bana, kama kuna lingine la kuongezea hapo chini, dondosha comment yako hapo chini, tunasoma na tufanyia kazi. Mr. Baro, that's my name. See you another day.